Today of the message that God has given to me, inasema your roots will never go dry again. Mizizi yako haitakosa maji tena.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wangapi wameokoka na wanampenda Yesu? Do you know why hatubarikiwi na Mungu? Uliza mwenzako, kwa nini haubarikiwi? Kwa nini Mungu haonekani kwa maombi ambayo unayaomba? Bwana asifiwe sana. Ndio unaona Wakristo tumefanyika kama wachawi. Praise God. Can I get a bottle of water? Let me have it. I have not come to entertain you or to give you goody goodies. Hawapendi neno la kweli, lakini wanapenda vitu ambavyo vinawachanganya. Praise God. But kwa wale ambao wameitanishwa na Mungu wao, wanamjua yule Mungu na wanajua jinsi ya kusimama katika njia za Mungu wao. Man of God, let me take this. When you look at your member on the face, you look and you say, maybe she or he is poor. They are not poor. Ndio unaona wakienda kwa waganga wanatoa ng'ombe, unashangaa huyu anatoa ng'ombe. Ametoa wapi ng'ombe? But akija kanisani, sadaka yake hata haina manukato mbele za Mungu wake. That's why it is easier for you to go and buy the water. Hapo hakuna amen. Lakini ningesema ninaona watu wanaenda ng'ambo. Watu wa 10 wakuja hapa ambao wanataka waende ng'ambo. Watu 100 watapanga laini. Unapenda hewa kuliko ukweli. You can buy the water, but it is a spiritual tool that God has not revealed anything to you to use it until God reveals you something you're supposed to do. Ndio unaona Musa ana fimbo na amefika kwenye ukingo. Alikuwa na hiyo fimbo, si kwamba hakuwa nayo, but until the voice of God ilipomfikia, akiambiwa na Mungu, kuna nini mkononi mwako? Use it. Na aliposikia sauti akaweka action. Alipoweka action akaona the results. Mwambie mwenzako, today you must see the results of your God. Ama huku hamuuzi maji? Nairobi hawauzi maji?
Wapi? Nairobi.
Eh.
Ai.
Yeah.
Eti kuota hata duka ya.
Let me tell you the truth. I have my sisters here in Nairobi. There's a time my stepmom alikuwa mgonjwa na maji ilitoka wapi? Na nikamwambia kama mmetuma maji itakaa kwa hiyo hapo kwa parcel office until the day atatoka kwangu achukue maji yake akienda nayo. Lakini haiwezi ingia kwangu because I know the Lord I am serving. Because God has his own principles. Second Chronicles chapter 7 verse 14. Tuanzie pale. Tuende pole pole. Bwana asifiwe sana. Tunataka kuingia katika hii bahari taratibu. Na unapofungua mwambie mwenzako wacha kasumba hii ya kufanya vitu vya hakunaka. Ndio unaona mtumishi wa Mungu alianza akisema kwamba na ikafanyika kwamba mtu usiku, wewe na mchawi kuna tofauti gani? Kama utaenda kuchukua maji kwenye madhabahu halafu unaenda kuyatumia usiku, wenzako wamelala, wewe ndio mchawi. Wacha kung'ang'ana na vitu zingine, wewe ni mchawi automatically, wewe ni Mungu wangu mmoja ati Farao aende, aliniambia go before Moses. Go before Moses. Waonane mtu kwa mtu. Huko Kwenda sasa mundu wakitupa yao, tupa yao by fire by force.
By force.
Lakini ukiona unakuja apostle ametoka na mama wameenda, ndio unasimama kwa sababu kwamba now listen, hawa watu watupeleke vizuri. It means you are lying to yourself. You are hiding something. Itaka ukuje wakiwa talk when they are there. How can you connect me through a message? SMS? No. Nitachukua ni kama mtu mwingine amechukua simu yako na akanitext. But when you talk to me direct, nitajua wewe ndio unaongea. Are you there? Yes. Somebody, are you there? I don't want you to say that huyu pastor alikuja na Biblia yake. I want you to read your Bible. Biblia inasema nini? Do it in Swahili or English, then you can do.
Second Chronicles.
Yes, chapter 7, verse 14. Yes.
Basi mimi nitawasikiliza kutoka juu mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na kuistawisha nchi yao.
Yes. Bwana asifiwe sana. Leave it there. The English version inasema hivi, if my people who are called by my name, listen to that. By my name. Not all of us have been called by the name of God. Praise God. Sio watu wote walioitwa kwa jina la Mungu. Kuna watu walioitwa kwa jina la Mungu na kuna watu ambao wapo tu. That's why they cannot produce the things of God to their people. This morning here, mtumishi wa Mungu alikuwa anafunza akisema kwamba even David himself, he was anointed when he was in the bush. Why? Na kulikuwa na maubimba. Watu ambao wangetembea waonekane. Hello?
Hello.
Are we together? Ambia mwenzako, I am anointed one. Mwambie kama umeitwa na Mungu, sema mimi nimeitwa na Mungu.
Mimi nimeitwa na Mungu, nimetiwa mafuta na Mungu.
Bwana asifiwe sana. Do you know why? Biblia inasema anainua vilivyo vinyonge kuaibisha vyenye nguvu. Lakini sisi wanadamu tunasemanga kwamba huyu kwao ni wapi? Ni mtoto wa nani? Ni mbale yao katibu eh? Ni mwana wa wina panidire wake wako na jina kwa hiyo boma kweli. These are useless people. So Mungu anatazamana in that useless people, anatoa ndani mtu, anamleta, anamfanya kuwa mtu, because that is the person who has been called by the name of his God. Bwana asifiwe sana. So the moment you want to worship God, you must understand if you are being called by God. Watu ambao wameitwa na Mungu, my sister, my brother, si rahisi. Na ukikataa mwito wa Mungu unajipata kama John. Hii ni bones, sijakuja kupea maziwa. Ninakupatia bones. Bwana asifiwe sana. If you want to serve God, jua matatizo yako ndiyo yameanza. Nilikuwa na share na Apostle Jeremy. Kaambia the day I went to pay the rent of my spiritual father, that is the day nilifutwa kazi. My boss called me, akaniambia, my brother, manager, nimekufuta kazi na huna makosa. Kaambia how? And 2 days ago nilikuwa nimeingiza 1.3 kwa kampuni as a profit. Lakini nimeitwa, nimefutwa kazi na ninaambiwa na my boss, hauna makosa. I am trying to save your life.
Musa, mtu wa Mungu ambaye alikuwa anatengenezwa na Mungu, niliingia katika territory sio yangu, kumtaka kumsaidia. Na Mungu akanitoa hapo, akanitupa Sudan. Nikiwa Sudan, Southern Sudan, nikiwa kwa truck juu nikakutana na kitu ya wewe ushaona ama mnafikiri naongelea simba ambaye ako kwa misitu? Naongelea yule mnyama ambaye ameishi msituni. Ushaifanya maombi yako ya mwisho? Wacha na ya msimu haigurumi. That animal ikitoa sauti, truck inafanya hivi. Na nikasema sasa hapa Mungu, kama ulinileta huku nimalize, niko tayari kwenda. Yaani we. Kwa sababu Mungu amemuita huyu. I think that is where the word came. Don't touch my anointed one. So, wakati Mungu anataka kutumia na una resist, kuna janga linakungoja. It doesn't matter if you are a youth or not. If God is calling you to serve Him and you are resisting, kuna janga linakungoja. It is a warning message. It is a warning message. God has blessed you with substance. God is still waiting. Unajua Mungu akikupa na hii mkono, anangojanga wewe na hii mkono mwingine. My percentage. Sasa inamisha kichwa chako kwa dakika moja. Inamisha tu chini kwa dakika. If really you know the God you are serving in this place, see the percentage you give for your God. How much you put in for the ministry that God has given you. Ni nini unafanya? Because kumfanyia Mungu kazi sio appearance peke yake, even with your substances. Bwana asifiwe sana. Hello? Ikiwa walioitanishwa na jina la Mungu wao watakubaliana na Mungu wao, Mungu ataponya nchi yao.
Amen.
And that's why uko kanisani, but you are busy with your phone. Always you are calling your man of God, niko na homa, man of God, because madhabahu ya Mungu hayakutetei. Wewe hauna lako katika madhabahu ya Mungu. Unaona hii chupa? Unaiona? Iko na nini ndani? Hii maji ikitolewa hapa nayo itabaki chupa ya nini? Yeah?
Hata
So this bottle can have any name now.
yes.
Because the original thing, it is no longer there.
Weka chumvi
Inaweza itwa chupa ya chumvi, chupa ya pilipili.
takataka.
Wokovu si kuja kanisani. Wokovu ni kukaa katika neno la Mungu na kutimiza according to the word of God. Because this bottle, it will get a name according to the content ambayo itakuwa iko ndani. And that's why it is easier for you to be in the church, lakini you are suffering. You can suffer because umekataa sauti ya Mungu. Let me warn you this. Kanisa kama hili likifungwa pale, maisha yako yamefungwa. Why? Ulikuja ukasema from today I will be the member of this church. Mungu anatarajia ufanye nini? Uaminifu wako. That's why chapter 6 of Matthew verse 33, seek first ye the kingdom. But there is something here people normally jump. Si ndio? His watu waongeleaje hiyo sana. Tafuta uso wa Mungu kwanza na mengine utaongeza. Hakuna. The righteousness of God.
Haki.
Ya Mungu. Haki ya nani? If you give God his part, you are free to go. Unavuka. But if you're not, hauwezi vuka. Ndio unaona Wakristo tunateseka tukienda mlimani, tunatafuta uso wa Mungu, lakini battle wewe uko nayo. You have the battle. Wewe unasikia ukienda kununua maji na kifagio. Na ilikuwa tutimize neno la Mungu na miracles. Because signs and wonders shall follow those who believe.
This one. Amen.
Mbona mnafanya wachungaji tunakuwa kwa sarakasi? It's because you're not ready to lead, to read the word of God. You're not ready to walk according to the word of God. Nilikuwa na mwingine ameweka maji kwa vikapu 6, 7, akaenda ndani pembe. Hapa kwa madhabahu. Hiyo sio uchawi. Pembe mnyama alikufa, unatuletea tufanye nini? Sisi Yesu ndo alitufia msalabani. That is enough. Na maandiko yamesema panapo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya neno lake, lolote watakaloliomba nitawapa. Kwa imani waamini, nitawaachilia juu yao. Ambia mwenzako okoka vizuri. Si nimesema uongee na mtu. Ongea na mtu mama, niki tamwire. Mwambie vizuri, wewe ongelesha mtu hapo.
Okoka.
Mwambie, unajua wewe akwambie muulize kwa nini yani? Sinasema ulize wewe kwa nini unielewi? Hatukuji kanisani for sure. No. We come to worship God. And when we worship God, the presence of God itakuwa iko. Na kama itakuwa ipo, lazima tutoke na utofauti katika lile lango. Ninatangaza kwa jina la Yesu, wakati wowote unapoenda mbele za Bwana, wacha kuwe na udhihirisho juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Kuwe na udhihirisho ya kwamba uhisi nguvu za Mungu katika maisha yako. Praise God. Some things you don't, in fact, in our church, we have never done harambee. I don't work with harambees. Let me tell you this. If you do it, well. If you don't do it, I'll do it. Because I am the only person who knows the Lord I'm serving. So what I need to tell you, can we do something? We need this. Can we do something over what we need? Tunataka speaker. Na tuamuke tu tuseme kwamba niko na 10,000, niko na 5, niko na ngapi. Tumemaliza hiyo chapter. Lakini Mungu wangu sio omba. It is serious. It is serious. Kwa sababu mahali alikuita ukuje kanisani, hatuko na wewe. Na ana sababu ya kukuleta katika hayo madhabahu. Ambia mwenzako, I need to think again.
I need to think again.
You need to think again how you're going to walk with this God. Before God amwambia Abraham, I need that son again. Bring back to me. Hiyo sauti unafikiria Abraham alichukulia aje? Lakini kwa sababu alikuwa ameitanishwa na huyo Mungu, he was willing. Uliza mwenzako hapo mahali umekaa, kama ni wewe ndio ungekuwa Abraham, ungejibu Mungu namna gani? Wewe uchukue tu kitu yako, lakini sio ati mimi nilete. Kwa sababu mambo yangu na Sara itakuwa imeishia hapo. Si ni kweli?
Hey.
Tough decision. Mungu anapokuita anataka uwe mtu wa tough decision. If you're not a risk taker before God, there is nothing can Mungu hana haraka na wewe. Jona anakataa, anamwambia utajua mimi ndio niliumba mbingu na nchi, nikaamrisha maji na nchi kavu ikawa, nitakutembeza hapo ndani. There is something I saw in a TikTok. Dogi imeona bata wa maji. Ama nimesema Kiswahili kizuri kweli? Bata wa majini, sio? Ule anapenda maji. Ama bata juu ya maji. Anaweza kaa juu ya maji. Anaweza ogelea tu juu ya maji. Dogi akasema si ni kitoweo. Dogi akaingia kwa maji. Na unajua mbwa kila siku wakati anahema hawezi akafunga mdomo. So ina maana ya kwamba yule mbwa hawezi kuzama ndani ya maji kwa sababu kinywa chake kiko wazi. Get me right. Najaribu kupeleka mahali, yeah? I want to drive my point home. Sawa? Na yule bata yuko juu ya maji kwa sababu ana uelewa wa kuogelea zaidi na kushuka ndani ya maji. Mbwa alitembeshwa juu ya maji. Kidogo anafikia tu bata anataka kumshika hivi, bata anaingia kwa maji. Anaenda anatokea pale. Sasa, sikumshika. Anafika pale. Anataka kumshika, anaingia ndani ya maji, anatokea huku kwingine. Wakati anakuja amechoka. Wakati anataka kutoka hivi anamsogea tena karibu. Bwana asifiwe sana. So the devil is a liar. Anajua una uwezo wa kumshinda, lakini ametambua hauna maandiko. Wewe sema amen. Hello? Amejua huna nini? So how can you defeat the devil if you don't have the word of God? Wacha nisifanye practical hapa. Nisifanye nini? Ama niite watu wawili mwenye ananijibu direct immediately. Nakupa ngine. So wangapi wanasema amen, mtu wa Mungu, uliza ama uinue mkono ukuje hapa.
Haya, pesa ndio hiyo.
Nitakupa 1000, 1000. Msoma maandiko, lakini wanapenda kuambiwa kile neno linasema. Ndio unaona manabii wa uongo wamekuwa wengi, ya kwamba ninaona kaburi limefunguka, sijui mkono huu, sijui upande huu. Na wewe tu, hapo unatoa kila kitu unapeana, lakini kwa neno tu la ukweli. Tembea na Mungu, timiza maandiko vile ufunuo umekufikia, tenda according to the word of God and you see God. It is simple. Chukua neno la Mungu lifanyishe kazi. Hey. Hata vile ninasema hivi bado kuna mwenye kwamba atamaliza saa ngapi? Watamaliza maji. Anataka kuendea maji, atumane. Si amalize jameni. Maji itafanya nini? Part 2. Humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven and I will forgive their sin and will heal their land. Ambia mwenzako, I am the land.
The land. Mimi ni nchi.
Ndio unaona tunaishwanishwa na Israeli, si ndio? Sisi ni wana wa Israeli, nchi iliyobarikiwa. Ndio anasema kwamba uzao, kwa sababu kitu chochote ambacho kina uzao kilipandwa. Na ndio maana Yesu Mungu mwenyewe anakuambia kwamba katika Deuteronomy anaambia wana wa Israeli, nitabariki uzao wa tumbo lako. Wacha niguse mahali kidogo, sikutaka kwenda pale, lakini wacha tu niguse. Unaniuliza niguse mahali kidogo, si ndio? Do you know why watu wengi wanabarikiwa wakiwa mjini, lakini wakienda mashambani wamelaaniwa?
Gusa hiyo.
Yeah?
Ambao unaishi ndani ya city unashindana mtu ya reserve sababu ya mng'aa. Ambia mwenzako vizuri, sababu ya nini? Mng'aa. Si uniruhusu niseme kitu bwana. Si nimeomba ruhusa, si uniruhusu niseme kitu ili nikuondoe mahali uvuke uingie katika mahali pengine. Umemshinda kwa sababu ya nini? Vijana wa sasa wasema nini? Sisi waswage ilipita, hawa sasa waswage inaitwa luku, si ndio? Unapiga luku. I am my son. Anaambia luku, sijui aliniambia luku kutu ama nisema sijui vitu gani. Nikakaangalia hivi. Wewe. Hii ni vitu gani unaanza kusema? Kana nipigisha vitu zingine hivi pu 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 akili kablo. Yaani anajua. Bwana asifiwe sana. Kale ka kijana kangu kadogo nikaona kwa conference. Kanasikiza hawa wengine wakiongea, kanakuja kananiletea message. Sasa na hapa imejifanya kama ijua lugha. Don't shine for a short time. Shine for long. Bwana asifiwe sana. Shine for long. Generation after generation. Those are the blessings of God. But unaposikia Biblia ikisema kuhusu laana, kwa nini wewe ukikaa town muda mfupi ambao unaenda reserve, unaweza utatokaje mjini uende uelimie watu mashambani? Lazima there is something wrong somewhere. Ndio unaona ukienda 10,000 ule mtu ako na kuku anakupigia bei ya 1500 na anauzianga jirani yake mwenye wanaishi na yeye 700.
Kataa hiyo.
Sasa huyu ni mtu wa Nairobi. Piga double. Hata hana mahali pa hana kuku. Wewe umefuga ngapi? Uliza mwenzako umefuga ngapi sasa? Uko na zako? Hauna. Ng'ombe maziwa yake anakupigia double price. Utadu? Utadu? Uko na chako? Sikutaka kwenda hapa lakini niliomba ruhusa niguse kidogo, sio? Praise the Lord. Sijakuja kukutoa mapepo. Lakini the moment naongea na wewe ni mapepo itaenda. I don't like doing deliverance nowadays because nilijua tuna waste a lot of time on deliverance. Toka kuja twende. But if someone can read the word of God, deliverance is automatic. Sasa nilikuja naanza kuaibisha hapa nikasema, Apostle, uko na ndugu yako anaitwa Jeffrey, anataka kukuua. Anakumaliza. Kama hutatoa dhabihu atakumaliza. Yesu alikufilia msalabani, my brother. You are free and free indeed. Aliye ndani mwangu ni mkuu kuliko dunia hii. Wewe unataka kunimaliza na njia gani? Mimi nishakaa na mtu ambaye nimeambia amefuga joka, nikaenda hiyo nyumba nikasema, baba nimekuja. Unaendeleaje? Kaniambia niko, kabla hata nimekaa, saidia maji. Akanikanyaga mguu, mwezi nilikuwa maji hapo. Beba ya maji. Alipoleta maji akasema, si unajua mimi ni mhubiri. Ombea hii maji. Whatever you unapewa, nataka niombewe. Sasa akiomba na cancel ile maombi, sasa ni nini itanifanyikia? Because kwa maneno ya kinywa chake hataondoa. I don't fear them. Kuna mmoja hapa mganga, twende na mudhibitishe. Weka ile secret camera, twende. I will go in that house. I don't care about them. My friend, mimi nilishakuja, mlango ilibaki ni moja ya kutoka. Singoji kutishwa na mtu. Amen. Listen to me. Juzi tumekuwa na mambo ya conference. Baada ya kumaliza pale ndio tumekuja mambo ya graduation. Na Thursday nimepigiwa simu nikaambiwa kwamba nimefunuliwa umepata accident. Na imagine ndio ninakuja wapi? Nairobi. Na mtu anakwambia ambaye hamshiriki naye, lakini ametafuta namba yako mpaka amekwambia, and it's a serious person.
Akaniambia, baba, usiende hiyo safari. Na hakujua mimi nasafiri. Na akaniambia usile ovyo ovyo. Did I tell you?
Yes, you told me.
Na anajua mimi nanonanga kwa neema. I am not a good eater. Pauliza hata hapa tunakuja na hata yule mke wa Pastor Amos. I'm not fan of eating. Lakini ikiwa na watu wangu mahali na make sure wamekula.
Yeah.
A good father take care of his people. Yeah. Because najua hawa hawajui Nairobi. Watakuja kuhangaika. So lazima niwe macho. Ni make sure hawa watu wako set. Ndio wasema hata ulikuwa huko na tulihangaika, no, hawawezi hangaika nikiwa hapa. Hata kama hawana fare, nitafanya juu na chini, make sure watu wamefika kwenye walitoka. They know how I demonstrate. Hata apostle anajua. Sikuangi mtu namna hii ya kunyamaza. Hapana. I talk. Apostle anakuambia, I command. Because God has given me the grace to command. Na ninajua yule Mungu mimi naabudu. So I don't care your rank and whatever. That is not my mind. I don't mind about that. It's not in my life. Kikiumana sijui cheo chako. Kile tulielewana ndio tutatimizana. Na ni vizuri ukijua baba yako. Because hata Amos siwezi kupigia simu naambia tunapiga simu, naambia Amos, clear with me. Unajua mtu anakuambia clear with me. Wewe ndio utakuwa unajua ni nini tuna clear na huyu ndugu. Si ni kweli? Ndio unaona ukiwa na deni ya mtu nyenyekea, wacha kuwa na kiburi. Kaenda hata nipeleke mahali hata kikupeleka tena unaanza kutupigia simu. Wewe clear with that person, nyenyekea, mwambie ndugu yangu. Kidogo tu ninashughulika. With a good smile. Usiseme naweka Yesu chini kwa tukamatane hapo, usinisome ati mimi Mkristo. Ah ah. Behave, ambia mwenzako behave. Praise the Lord. For God to heal your land, it means you have decided to cooperate. You have decided to do what? And that's why God has spoken to this church today about having your relationship with your daddy. So I don't know how many of you, you have relationship with the servant of God in this house. The good relationship is that this is our home. Kama vile hutaki nyumba yako ifungiwe, do you cooperate to pay this rent? Do you? Do you? There's a time nikiwa nimeuliza my chairman church, mmepangaje mambo? Akasema, tumejituma sasa, tumejituma kama komiti. Hey, tumejituma sasa, tumepandilia vitu. Nikamwambia okay. Akanipea full information vile wamejituma. Nikamwambia that's great. I'm happy, but I'll be more happy when I will see what you have said it has happened. Nikangoja end month ikafika. Nikangoja ile plan ambayo alikuwa amefanya. Only 3 people will respond. Nikamwambia okay. Na tuko na wall yetu ya the inner circle. Mimi nika update, I've cleared. Nikamwambia, do you know why your life will continue to be there? Sister, come. Now their life is not changing. Angalia mkono yake iko wapi? Iko wapi? Si useme na nguvu, iko wapi? Na yangu? Kwa nini? Kwa sababu huyu anafanya nini? That is the principle of God. Mpigie makofi kwa Mungu. If you are not a giver or a responder of the word of God, your life will remain just there. Utabaki wapi? But when you respond to the word of God, when you are a giver in the ministry, you remain higher. Here, because wewe umefanyika kuwa tap. That's why hakuna siku utachukua tap weke hapa chini. Utateka aje maji? Ama umechukua shower, umekuja umefungia wapi? Then something is wrong.
Na wewe kichwa yako kuna kitu mbaya. Ni kama sasa mtu mzima kuingia ndani ya besheni. Anataka kuoga na unataka kukaa ndani ya besheni. Wewe uko sawa, wewe mwenyewe ungekaa ndani maji imeisha, sasa utachota maji gani ujirushie? That's why lazima uweke juu. Ndio Yesu akasema kwamba lazima uwashe taa na uweke kwenye kinara. It will be useful for those people who are surrounding. The light will light. Lakini ukiwasha na uweke chini, ndio unaona unajiita Mkristo, lakini matendo ya Kristo hayamo ndani mwako. My sister, I love your testimony. It was a way of preparation. When God wants to prepare you for what is coming ahead of you, anakuweka desert. Unatupwa? Ndio unalilia huko, kulia sana ndio kujua Mungu. Alafu anakutumia mtumishi atakupatia masharti, kanuni za kufuata. Kama utatii hiyo sauti, the door is open. But if you continue to stay there and cry and you're not taking any action, haki ya Mungu utalia sana. Na Mungu hawezi kuacha uangamie, anazidi kupatia peanuts to sustain you. Ndio unaona wana wa Israeli waliambiwa msiweke wala msijali jioni mtakula nini, I will still supply. Ndio akawa anawapatia mana so that they will not die in desert. Sema, I refuse to eat manna daily.
I refuse to eat manna daily.
Watu wakatakata wako. Choma mbili, choma. Ngoja nilikuwa mahali juzi na mtumishi Bishop Fred tukiwa na yeye. Tukasikia jamaa anambia choma mbili. Tukasema nyama mbili gani? Ya nguruwe na ya ng'ombe ama mbuzi na ng'ombe. Kumbe amesema chapati mbili zikatakatwe zipigwe supu juu. Nikamwambia wewe, we are in the wrong place. This is not the place we need to eat. Hii ni gani ile nipeleka? Where are we? Hey, niambia hapa kwa choma hapana. Kama ile hapa mimi nilipita. How? How now? Wewe. Ambia mwenzako, are you okay? Kuna some things ulipita. Wacha kujiekelea. Ndio mtumishi wa Mungu kama nimempata vizuri akasema kwamba if you get somebody ambaye anakuambia uliona ule ndugu alikuja, mwambie tu hapo tu, niko busy. Macho yangu yanaangalia vitu zingine kama hizo. I'm past that. Umeokoa huyo mtu. Umefanya nini? There's a place we went for a mission. Tulikuwa na hawa. Wakaenda wakanifagilia ile nyumba ambayo kuku inalala ndani. Nilale huko na nikaingia pale nikasema, God, kama wewe umeallow niwe hapa, I'm here. I'll be comfortable in this house. But hawakuwa wanajua huyu mtu anadili naye ni nani. But the spirit of humility as a servant of God, I went in there. Na nikapiga story the whole night. Do you know I didn't sleep? Kwa sababu singelala. Lakini nikamwambia Mungu, kama umeruhusu niwe hapa, nitakuwa hapa. Na nilikuja nimetoka kwangu. Huyu mzee ashai kutoroka kama ni mgonjwa na kaenda mission. I told my son, chukua gari, washa. Akanilaza na nikawa serious. Na nikapelekwa hospitali. Lakini asubuhi nasema shetani hauwezi nizuia kuenda kwa hiyo mission. Na kumbe Mungu ameweka mtu tayari kumkomboa. Mama anataka kutupa vitu vyake kwa sababu ya hofu ambayo amepewa. Anataka kuuza shamba kama mtu ananunua, anatupa mkate. Unajua ukiwa mikate mbili unasema si lazima nifike nayo yote. Hii vitu inakuwa mzito, acha nitupe hii moja hapo, mtu aje kujisaidia nayo. Utachukua. Sababu unaona mkate kama ni kitu ya kawaida, sio? Nilipofika pale, kaongelesha yule dada, Mungu akamsaidia, akamkomboa na akamfungua macho. Nikamwambia, don't you see you are selling away these things with a very bad price? Akasema, na kweli? Nikamwambia unatupa. Ati kila mara waizi wakora wanaingia kwa hiyo boma. Nikamwambia, it is because you have not allowed Jesus to enter your life. That one word, it was enough for that woman. Na huku nimewekwa ati mimi ni mgonjwa. Mgonjwa gani? Mimi si mgonjwa. Ambia mwenzako, ukikubali vizuizi, kuna vitu hautafanyia Mungu.
Ukikubali vizuizi, kuna vitu hautafanyia Mungu.
Kama mtaongea na watu chama, mumepanga na hawajafanya, do what you can do. Wachana na hawa watu walipanga na hawa, because maybe ulikuwa unaongea kama radio jambo kwao, wako wanashikanisha, ilikuwa story. Lakini kwa wale ambao wanajua Mungu wao, wale ambao wanataka kuponywa nchi yao. Nataka nimalize. Najua mimi ni mhubiri ya masaa 3. By the time utarealize utajipata saa 9. Na sitaki kumkosea mtumishi wa Mungu kumwambia, yaani alienda hivyo 3 hours. Kumbe hukushika message, lakini ulikuwa unaangalia nini? Jipigie makofi. Praise the Lord. So what am I saying? You must listen to the voice of God because God is ever serious with his people. Mungu hajawahi chukulia neno lake mzaha. Ndio Biblia inasema kwamba halitarudi bure, haliwezi mrudia bure, lazima liwe pate nafasi ndani ya mtu. Kama unakujaga tu bora wewe umeitwa. Praise and worship. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ako na roho yangu huyu. Huyu tunaweza tembea naye. Because when you don't do it, I'll do it. I'll do it. When you don't do it, I'll do it. Ndio unaona tumetengwa. I'll do it. Ambia mwenzako, try to be serious with your Christianity. Take your faith serious. Si kubahatisha. Sio kubahatisha. Ukristo sio kubahatisha. If you want to know God, Yesu alisema nini? Ikiwa unataka kunifuata mimi, fanya nini?
Beba
Jitwike msalaba wako mwenyewe na ujikane ndio unifuate. Unajua maana ya kujikana? Unajua maana ya kujikana?
kusema liwalo na liwe ni Yesu pekee.
Mtu wa Mungu pale nyuma, my name is. Wewe unipate nimehubiri injili mzuri kama hii, alafu nimeolewa na mama mwingine pale ng'ambo. Nimejikana. Nimekuja kujificha Nairobi, si ndio? Before Mungu akufikia wewe atakuwa ameninyorosha. Yes. Kujikana inamaanisha kwamba kuna vitu lazima ujitenge navyo. Kuna tamaa zingine lazima uachane nazo, tamaa ya pesa na vitu vingine. Mimi ni mzee, nikiongea hivyo mnajijazia vitu vingine na vitu. Jitoe ndani, kataa, kwa sababu shetani anatafutanga wewe ufail. The moment you are fail, God is no longer with you.
Oh, yes.
The moment you are failing to do what God is commanding you, God is no longer with you. Then utabaki chupa ya chumvi na ilikuwa chupa ya maji. Hii inaweza kuwa chupa ya mafuta taa. Hii inaweza kuwa chupa ya maziwa.
Hata oili ya baiskeli.
Hata oil ya baskeli. Na the way utaitumia ndio itakuwa beauty or the worst.
So Mungu amenituma pia nikwambie, try to be serious with him. Commit yourself. Niruhusu nikuongezee kipengele kidogo. Deuteronomy 28. Because if you don't obey God, the Bible is fullness of obedience. Fullness of obedience. And where there is obedience, there is blessings of God. Hata kazi usipopata masharti, rules and regulations, ndio kazi unatupwa nje ukio. Lakini mimi nakwambia nilifutwa na my boss. Ananiambia nimekufuta kazi na hauna makosa. You can imagine that word. Hauna? Lakini kumbe nilienda kwa territory yenye si yangu kusaidia Mungu. So wakati Mungu amekutengeneza, kubali kukaa katika jangwa. Wacha kuwa na wasiwasi na hofu ya kusema ama ni yule mama aliniangalia siku ile. Ninamshuku sana huyo mama ako na kitu na mimi. Lazima yeye. That is the evil mind, the wicked ways. Come out of your wicked ways.
Amen.
Sasa hao wamekaa mandugu wawili. My sister, uingie ndani useme, unaona pastor huyo ni kama anakuombea vibaya. Huyu ndugu yako hata mchungaji anakupigia magoti anakuombea vibaya. Huyu ndugu anashinda, what are you saying? Because do away with you.
Evil mind.
Because now the devil amepata you are lacking the word of God in you, then he has started to plan something. Because there is a space. Ama?
Yes.
Si ndio? Na Mungu alisema wacheni magugu na ngano ikae pamoja. Kwa nini anasema aombea adui yako aishi siku mingi hadi afanye nini?
Ishi.
Aone. Yeah?
Vile nitabariki.
Wewe nataka useme vile Biblia inasema, ombea adui yako aishi siku mingi afanye nini? Mbona can somebody lift up your hands? Mtu mmoja tu atuambie, huyo mwenye anajua ako sure anasema ukweli.
Nionee kwa maana.
Sasa tumeenda kwa wimbo ya wenyewe. This is the easiest way ya kupata Wakristo. Unaona hauna confidence ya ku raise your hand and say it. Unasema na sio wimbo ilikuwa kwa dadani. Hakusema tuwaue, lakini tumekuja tumetumia madhabahu kuwa wauaji. Na unajua sio hata mchungaji anaua. Kuja na hiyo Biblia yako vile umeshika before you read. Ukienda katika ulimwengu wa giza, mganga atakupatia chombo, anakwambia speak your wish.
Yes.
Wewe na mganga nani ameua?
Wewe mimi ndio nimeua.
Amekupatia opportunity to do whatever you want to do.
Speak your wish. Yeye anaepa. Akifika mbinguni anasema sijaua.
So who is a murderer? Who is a murderer? Who is a murderer?
Haya
Alafu anasema nilienda kwa huyu mganga akaua. Na ndio unaona kuna makanisa kama ya waganga huku. Eh? Na anakwambia unamjua Jacqueline? Si ndio? Huyo dada anatoka Rift Valley. Nikimwambia saa hizi sister, unajua msichana mwenye anaitwa Chepkosgei.
Chepkosgei.
Wewe unajua kwa hiyo familia huyu hakuwezi kukosa Chepkosgei.
Ni jirani.
Kige. Kuna majina hauna kazi yako anaitwa Wafula.
Yeye tena umegonga kwenye. Iko tena hata alininyang'anya baiskeli.
Huyo ndiye alichukua destiny yako. Tumeanza kazi ama bado? I love my voice pale sema prophesy. You are mad. Something is wrong with you. Na huko ndo unakimbia. Ndio unajua sisi watu wa Western ndio sisi ndio tunaitwa Walawi. Maybe you don't know. Tunaitwa Walawi. That's what this no hata uende America.
Utapata praise and worship yote. Ikiwezekana utapata ni Waluhya. Hawa ni Walawi. Hawa ni watenda kazi, lakini hamutatumia Walawi vibaya. Na kuna Walawi wengine pia. Because nimetaja tu moja, si ndio? Because God, all of these churches. My brother, chairman, waka kona witho ri. Ndũngĩigua ite tukina Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Eh? Ni rare. Lakini tukienda hata Nyandarua huku mpaka Murang'a utasikia hiyo wimbo yetu ya Kiluhya mnaimba. Hata beats mmechukua. Ni ukweli ama uongo? Hiyo beat inasema tabare ya moko makwa takosha litwa yaku. Inawezaenda na hiyo beat ya Western. Hata utwist haiwezi kufanya. Ndio unaona nyinyi rhythm yenu lazima, si ndio? Lakini hawa ni Mwami Yesu yangu ya baba. Hata kama usikia wimbo unasikia rhythm. Unasikia tu uko tu ndani. Unasikia, yaani wewe mwenyewe unasikia, sababu the sweetness. Hao watu wanamaanisha kile wanafanya. Na ndio ni rahisi kwa sababu lazima ukubali kusoma neno. When you read the word of God, you become a giant. Before mtu akuconfuse, you understand the kind of the spirit ambayo inaongea ndani ya huyo mtu. Una define the spirit inside that person. That is the power of the word. Praise God. Akianza tu unajua atamalizia wapi. Akianza tu unajua atamalizia. Ambia kaa bwana. Mwambie kaa ngumu.
Kaa ngumu.
Nilikuwa naambia apostle mimi niliokoka full gospel. Sasa my gospel is full. I don't dilute. It is completely. You must be sober when you're serving God. Na nyinyi mkitaka hii madhabahu iharibike, ni wakati you are not ready to cooperate with the word of God. Ndio unaona sasa mchungaji itabidi apige picha na mama, waeke kwa chupa ya maji, waanze kukupatia. Sasa wewe umefanyika kuwa mchawi.
Mchawi mkubwa anagusa wadogo.
Because sasa kama baba yako ni mchawi, sasa niambia washirika watakuwa namna gani? Unaenda kutega mpaka mama yako sasa nyumbani, unamwaga maji, si ataamka asubuhi. In the name of Jesus. In the name, which Jesus are you talking about? Which Jesus?
Baba atateteleza
Which Jesus are you talking about? Our Lord is clean and has integrity. His name, when you mention the name of Jesus, even the devil knows. Ah, huyu hapana. Ndio unaona hata shetani anachuana sema, ah, wana wasikewa. Ni wajamaa wameongea Yesu, lakini tukipiga tarubini yetu, yuko ndani yao. Turudi tuwapate, tuwaulize vizuri walikuwa wanasema nini. Wakarudi wasema, hey, come on guys, can you come back? Paulo tunamjua. Yesu Kristo tunamjua. Who are you? Define yourself. Do you know how to define yourself? Wewe ni nani? Kuja tuambie wewe ni nani. Stand up. Wacha sikia vile sasa shida mahali inaonekana. Wacha leo ndio nataka kufanya, napenda kufanya vitu practical for you to understand what I'm talking. Okay? I tell people who you are. Wale watu ambao walikuwa wame huyu hajatuambia. Huyu alituambia. Alisema hapa na kitambulisho. Introduction. Hello. Shetani anakungojanga vile unaanza maombi. Anaweza Ona hiki. Because hauna ground. You don't even mention the word of God. Ulisema Bwana, haya hapana njia, utafanya njia. Ninasimama kwa neno lako, sababisha kuwe na njia, sababisha kuwe na njia. Unaamurisha neno la Mungu. That's why unaona ukisimama sasa, naitwa Janet Atieno, mke, mama ya watoto, mume wangu. Yaani ukija pale mtu hata mwenye alikuwa anatafuta mke anasema ule dada nimeona kama tunaweza ongea, hataona mlango umefungwa. But wakati umeweka tu hivi hivi, basi vile amesema, mimi sijasema. Praise God. So even when you are going to God, you have to express yourself in a way that mbingu inasikia kuna mwana wa kifalme anasimama katika lango, kuna mama anataka kuwakilisha. Bwana ulisema ya kwamba nikuite nawe utaniitika. Umesema tunaposimama panapo wawili watatu watakaokuwa katika ushirika wako, Bwana utashuka mahali pale. Tumesimama kama nyumba hii, tumesimama kama hii ndoa Baba, yani Mungu mmeshikana mkono. Hiyo introduction peke yake, the devil anarudi nyuma sasa, ai, huyu anajua sasa nitafanya aje? Anahangaika vile anaweza kupitia mahali, because already you have mentioned the word of God, and that is the power of the word. So utamu wa kuwa Mkristo ni kusoma neno, na unaposoma neno unapata uelekeo wa kuingia katika maombi, maana maombi inafanya unakuwa na flow ya communication na Mungu wako. Lakini umekuja tu, Bwana, mimi ni kama nani, nitafanya nini sasa? Bwana tu ananichukia, mimi ni kama tu mbwa. Wewe mwenyewe umeona wewe ni dogi, umejiona kama mimi. So what? Nifanye? Mungu anasema mimi nilikuumba kwa mfano wangu, na wewe unasema unakaa kama dogi.
Na wewe unakuwa umbwa. There's power in the word.
Sasa already you have lost the focus. Depression ikilack kwamba hauna neno ndani mwako, you can do anything. Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sijachelewa Baba, simame juu, sema nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sijachelewa Baba Yesu, oh, nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sijachelewa Baba, mimi nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sijachelewa Baba, mimi nikiwa nawe Mungu wangu, nikiwa nawe sijachelewa Baba, mimi nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sijachelewa Baba Yesu. Listen to me. Nilikuwa nisome Deuteronomy, lakini nitaisema tu. Ikiwa utasikia sauti ya Bwana wako kwa bidii kufanya na kutunza maagizo akuagizayo leo, na baraka hizi zote zitakujilia. Ikasema utainuliwa kwa mataifa. Listen to that word. The first blessings ni kuinuliwa kwa mataifa. Na ukizidi unapata mstari wa 5 unakwambia kwamba hata kikapu chako cha kukandia hakitakosa unga.
Mstari wa 7 unaonyesha kwamba na maadui wako watakuja kwa njia moja, lakini watatolewa kwa njia saba. Praise God. Lakini ukienda kwa 14 kuendelea, inaenda opposite. Ikiwa hautasikia, you will lack even the food in your house. Ukisoma hapo, it is vice versa. Uzao wa tumbo lako inasema utabarikiwa, but the other side, uzao wa tumbo lako utalaaniwa. So you are the key to your family. Whatever you want to make a decision to do, remember one thing, it is for the generation. Your generation. It is either you curse your generation now or you bless your generation now. Praise God. So, who is there to choose? Who is there to choose? It is you. It is I. It is me. Hallelujah. It is easy to walk with God if you are focused to work for Him. Start it immediately. Start to do something immediately. If it is that keyboard, do it in the name of Jesus. Inua mikono yako mbele za Bwana kupitia kwa hilo neno, kila ambacho unasikia ndani ya moyo wako, nataka unene mbele za Bwana, nataka unene mbele za Bwana, nena mbele za Bwana. Kuna vitu vingine kama laana za kutokuwa na mali zinaweza vunjwa kupitia uamuzi ambao unaufanya. Watu ambao unaona wanaendesha magari walifanya vitu kwa njia ya kuelewa. Watu ambao unaona wanafanya biashara, kuna vitu walifanya kwa njia ambao walielewa na Mungu akaonekana kwao, na hata leo wamefanyika watu ambao ulikuwa unawaona, lakini ni watu ambao wamefikishwa viwango vingine. Ni kwa sababu walikuwa na siri mahali ambapo walianzia. Si Mungu akufungue macho leo uweze kuanzia mahali ukafanye vitu katika huduma hii, katika haya madhabahu ya njia zako zikafunguliwe. Maana utakaposikia sauti ya Bwana na kutenda yale Bwana amekusudia, lazima maisha yako yakabadilike, lazima vitu vibadilike, hali yako itakuwa sawia katika jina la Yesu Kristo. Lazima uko mahali hapa na unasema ya kwamba nataka nijaribu Mungu leo. Hii ndio wakati ambaye Mungu anaenda kutenda. Kama ni mahali ambapo ulikuwa umeanza biashara na umelack kitu, nataka usimamishe dhabihu yako mbele za Mungu, ukaweza kuweka kitu na uweke nadhiri na Mungu wako. Is a faithful God. When it comes for you to put a covenant before him, he will answer according to your covenant. He will never fail you in the name of Jesus.
Father, thank you, Jesus. Thank you, my Fire, thank you, my Thank you, Heavenly Father.
Our God will never fail you. He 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 will never fail you. In the name of Jesus.
Thank you, Father.
Nataka kuomba tu na mtu mwenye yuko tayari anasema, I want to make a covenant. Sitaki kuitangaza mahali hapa, but you want to make a covenant and you want to see my God. Kama ndani mwako unahisi kwamba I want to vow a covenant with my God and I want to pray with this man of God, just take a step, because I am here. God has sent me so that I may speak to your life, and your life will never remain the same. Just come. Just come. Your life will never remain the same. And when you are coming here, wacha iwe between you and your God. Between you and your God. Bwana asifiwe sana. If there's any other person, just come. Mimi na wewe tumeumbwa na Mungu. Nataka ufanyie Mungu kazi. Nataka ile vow ambayo unafanya katika moyo wako ifanyike hapa kwa hii madhabahu. Wewe ndio mtu ambaye ninaongea naye. Kama umekuja hapa mbele, nataka ufungue moyo wako mbele za Bwana. Nataka ukanene tu na Mungu wako. Kile ungekuwa umekitaka kitendeke, Patia Mungu, mimi nitaomba tu. Patia Mungu hilo jambo. Patia Mungu hilo jambo. We still have two people ambao wanataka kufanya kitu genuinely, genuinely, bila kusukumwa, genuinely. Unasikia ndani mwako ni kama moyo wako unabishwa. Mikono hii mbele zako Bwana. Kila agano ambalo wapendwa hawa wanaweka na wewe Bwana, hata nami sihitaji kulijua, lakini najua wewe uonaye sirini utajibu kwa wazi. Na sasa hivi Mungu ishiye milele, ninaomba na kuamrisha mbingu hizi, fungua milango na madirisha, fungua milango na madirisha, fungua milango na madirisha katika maisha yao, katika kazi za mikono yao. Baba, kuna watu mahali hapa utawainua mpaka watu washangae katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza Jehova Mfalme, umesema tukujaribu na kile tulicho nacho, tuone kama Mungu hautafungua milango na madirisha. Baba, ninaomba ukawafungulie hao, fungua milango juu ya wapendwa hao, ili wakaweze kutimiza lile neno ambalo wamenena mbele zako Bwana, ili Mungu ukawaingize katika utele wa baraka zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa hivi, chochote ambacho kilikuwa kimeshikilia, chochote ambacho kimeitanishwa nawe, mali zako, destiny yako, kile ambacho kilikuwa kimeshikilia, kuanzia sasa, hiyo anga ambayo imekuwa ikipigana nawe, ninaharibu katika jina la Yesu Kristo. Navunja kila kizuizi, naondoa kila maneno yaliyonenwa kinyume na maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Waliosema hutafanikiwa, ninatangaza kwa anga hii ikaachilie baraka zako, ikaachilie vilivyo vyako in the name of Jesus Christ. And from this moment, I declare the blessings of the Lord and the protection of God in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Kuanzia sasa hivi natangaza ya milango ikafunguke, baraka zikakutafute, zikakutafute sasa, zikakutafute sasa. Na wakati Mungu anaenda kukutendea hilo jambo, timiza ahadi ya Mungu ili ukaona utele zaidi ya kile unachokitaka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I declare in the mighty name of Jesus. Receive it in Jesus' name. Amen. Piga Bwana. Wakati Mungu atakutimizia, simama kwa madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Haitabakia sawia in Jesus name. Haitabaki sawia katika jina la Yesu. Hautabaki vile ulivyokuja katika jina la Yesu. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Bwana asifiwe sana. Atende mema. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. In Jesus name.